Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipango IEBC nchini Kenya, Wafula Chebukati amefariki dunia siku ya jana tarehe 20 Alhamis jioni. Sasa moja kati ya maswali ambayo Wakenya wengi wamejiuliza mara baada ya kifo cha Wafula Chebukati ni je, nini kilichosababisha kifo cha Wafula Chebukati? Je, kifo cha Wafula Chebukati kilipangwa na wahuni na wahuni ndio waliommaliza Wafula Chebukati ama namna gani? Au ni siku zake tu za kuishi duniani zimetamatika? Yote hayo majibu tuko nayo na tunakusogezea video ili upate kutazama, uone na ujue nini chanzo cha kifo cha Wafula Chebukati. Wafula Chebukati aliwahi kuwa mwenyekiti wa IEBC, ameaga dunia na familia yake imethibitisha. Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati ameaga dunia siku ya jana tarehe 20 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025. Siku ya jana ilikuwa siku ya Alhamis. Chebukati alikuwa amelazwa katika hospitali moja jijini Nairobi alikokuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Chebukati alihudumu kama mwenyekiti wa IEBC kwa muhula mzima wa miaka 6 ambapo alisimamia uchaguzi mkuu mbili. Aliyekuwa mwenyekiti huyo huyo wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipango IEBC Wafula Chebukati hatupo naye tena. Je, Wafula Chebukati amefariki lini? Kulingana na familia, Chebukati aliaga dunia siku ya jana Alhamis Februari 20 saa 11 jioni alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Bosi huyo wa zamani wa IEBC alikuwa amelazwa katika hospitali moja jijini Nairobi ambapo amekuwa akitibiwa kwa takriban wiki moja katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali hiyo. Chebukati alikuwa akitibiwa nyumbani lakini alipelekwa hospitalini baada ya hali kuwa mbaya. Chebukati alihudumu kama mwenyekiti wa IEBC kwa muhula mzima wa miaka 6 na alistaafu Januari mwaka wa 2023. Aliongoza uchaguzi wa mwaka 2017 ambapo rais wa zamani Uhuru Kenyatta alimshinda mgombea urais wa CORD Raila Odinga, na Chebukati pia aliongoza uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 wenye ushindani mkubwa ambapo Rais William Ruto alitangazwa mshindi. Maoni ya Wakenya yapo kama ifuatavyo kufuatia kifo cha Wafula Chebukati. Kuna mmoja hapa, yeye anasema wengi wa mwenyekiti wa IEBC anayesimamia wizi wa kura mara nyingi hufa vifo vya kichaa. Kivuitu alifariki kutokana na saratani ya koo, alikuwa amepoteza maisha kabisa. Wafula Chebukati amefariki bila kujua alikuwa nani, kumbukumbu zote zimepotea, Kabusie. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema pumzika vizuri Wafula Chebukati, ulitumikia nchi hii kwa ujasiri. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema pumzika kwa amani mheshimiwa mwenyekiti Wafula Chebukati. Mbali na huyo, kunaye mwingine hapa, yeye anasema sisherehekei kifo cha Wafula Chebukati, lakini Wafula Chebukati aliwauza wa Kenya. Sasa moja kwa moja tuelekee katika kuangazia nini ambacho kimesababisha na kilichopelekea kifo cha Wafula Chebukati ili kujibu maswali miongoni mwa yale maswali ambayo Wakenya wengi wamejiuliza mara baada ya kifo cha Wafula Chebukati. Sasa hapa, je, kulikuwa na mpango wa kumuua Wafula Chebukati? Sikiliza hapa. Mnamo mwaka 2023 Rais William Ruto alifunguka kuhusu fitina zinazohusu kutangazwa kwa matokeo ya urais Agosti 9 mwaka wa 2022. Mkuu huyo wa nchi alidai kulikuwa na njama ya kumuua Wafula Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Narudia hapa. Mkuu huyo wa nchi alidai kulikuwa na njama ya kumuua Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Ruto alizungumza Jumanne Januari 17 wakati wa mazungumzo na tume za kikatiba na ofisi huru katika Ikulu ya Nairobi. Rais alimtaja Chebukati na uzoefu wa kura za Agosti. Kifo hicho cha Wafula Chebukati kimeendelea kutikisa vichwa vingi vya habari na sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii nchini Kenya.
Huku vilio vikiwa vimetawala sana miongoni mwa Wakenya. Kwa upande mwingine, Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto amemwomboleza Wafula Chebukati. Rais William Ruto ameomboleza kifo cha mwenyekiti wa zamani wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati kwa kusema, nimepokea taarifa za kufariki kwa mwenyekiti wa zamani wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati kwa huzuni mkubwa, amesema Rais Ruto kwenye risala zake za rambirambi. Chebukati alikuwa kiongozi mwenye misimamo na mwerevu aliyetumikia taifa kwa uadilifu. Kifo chake ni pigo kwa nchi yetu. Chebukati aliyekuwa na umri wa miaka 63 amefariki dunia siku ya jana Alhamisi jioni wakati akitibiwa katika hospitali moja jijini Nairobi. Marehemu aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa IEBC mnamo mwezi Januari mwaka 2017. Atakumbukwa kwa kusimamia chaguzi kuu mbili wa mwaka 2017 na mwaka 2022, chaguzi ambazo zilikumbwa na utata hususan kuhusiana na matokeo ya urais. Alihudumu kwa wadhifa huo kwa vipindi viwili akiwa pamoja na makamishna Profesa Abdi Guliye na Boya Molu. Wote hao waliondoka kwenye tume hiyo mwezi Januari mwaka huu. Wote hao waliondoka kwenye tume hiyo mwezi Januari mwaka wa 2023 mara baada ya muhula wao wa kuhudumu kumalizika. Makamishna wengine ambao ni Juliana Cherera, Francis Wandera, Irene Masit na Justus Nyang'aya maarufu kama Cherera 4 walijiuzulu kabla ya kumalizika kwa muhula wao wa kuhudumu. Wanne hao walichukua hatua hiyo kutokana na utata uliogubika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Hii ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa na tunaisogeza kwako. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.